Chairman wa CBOE ya Magutu. Mimi kwa jina naitwa Mwanarusi Omar. Mwanarusi Omar ndo head teacher ama mwalimu mkuu wa shule hii ya Magutu. Kwanza ningependa kuchukua nafasi hii kuwashukuru wenyeji wa Magutu, kuwashukuru wana CBO wa Magutu ambao wameamua kuniunga mkono katika zoezi hili la kupanda miti. Miti hii tutaenda kuipanda na nawashukuru kwa kuamua kuja kujitolea kufanya zoezi hili. Miti hii itasaidia sana shule yetu. Mwanzo itatoa kivuli kwa watoto. Watoto pia hupenda vivuli sana vya miti, na pia miti hii itasaidia mchanga wetu wa Magutu. Kama unavyoona kuna mmomonyoko wa udongo hapa sana. Ukikosa miti, mmomonyoko wa udongo unaendelea. Kwa hivyo miti ikiwa hapa pia itatusaidia kuzuia huu mmomonyoko wa udongo, na miti pia kama mnavyojua huwa inaleta mvua. Kwa hivyo hii sehemu pia na imani haitakosa mvua wakati itakuwa imejazwa miti. Kwa hivyo pia ningependa kushukuru serikali kwa kuja na wazo hili la upandaji wa miti. Miti ni muhimu kwa uhai wa wanadamu, kwa uhai wa wanyama wote kwa jumla. Mahali pana miti huwa pana rutuba ya kutosha. Kwa hivyo mimi nina imani zoezi hili tutaenda kulifanya vizuri na tuhakikishe kwamba tumelimaliza salama salmin.
Mimi naitwa Jane, natoka kikundi cha wamama wajane na single mothers hapa Ukunda, na nimefurahi siku ya leo kuja kupanda miti na tutaendelea. Tunataka Kwale County iwe green na tutaendelea, si leo peke yake. Na nimeshukuru wenzangu wote ambao wako hapa kwa siku ya leo, siku muhimu sana maishani, kwa sababu kila mmoja wetu tunataka mti.
Asifiwe. Amen. Nafikiri leo ni siku ya furaha sana ikiwa tumejumuika hapa shule yetu ya msingi ya Magutu katika programu ya upanzi wa miti ya kitaifa ambayo imekuwa gazetted na Mheshimiwa Rais kwamba leo ni public holiday ili tuweze kupanda miti kwa wingi, tutunze mazingira na tuweze kupata hewa safi na kufanya Kenya yetu iwe ni nchi ambayo iko green. La msingi ni kwamba tuko hapa na mwenyekiti ama president wa village yetu ya Magutu, mjombangu Abdalla Hamisi Tsimbarungu, na tuko na chairman pamoja na CBO ya Magutu Village Unit CBO. Tuko na United Sisters hapa ambao pia ni NGO ambayo inashughulika na masuala ya mazingira. Tuko na viongozi wa vijana, miongoni mwao akiwa Mohamed hapa ambaye anatuchukulia video na ni mtendakazi katika masuala ya media pamoja na Adnan. Kwa hivyo la msingi ni kwamba mimi sio kuwa nataka kupeana hotuba, lakini tu nitachukua fursa hii nimpatie mwakilishi wa vijana ndugu yangu Adnan.
Hamjambo nyote. Kwa matumaini yangu kwamba hata wale ambao hawajaweza kuhudhuria sehemu kama hii ni kwamba hawajambo, na kama hawajambo ndio furaha kwetu sote. Kwanza niko hapa kama youth leader ama kiongozi wa vijana kuhusisha katika kila ambaye ni kijana lakini hakujaliwa kufika katika kawanda kama hili, na hiyo ni moja. Pili, nataka kusema kwamba niko hapa kuwakilisha bezi zote za hiki kijiji chetu cha Magutu, ambao wengi wetu ama wengi wao wamekuwa wakijumuika katika mazoezi kama haya ili kuhakikisha nchi yote kwa pamoja inakuwa kijani. Yangu sitaki kusema mengi, lakini ni hayo tu kwa machache, lakini tuweze kuitunza miti hii. Leo tumeweza kujaliwa kuipanda miti inayozidi takriban 100 na ama kuendelea, lakini nataka kusema kwamba jukumu hili tunauachia uongozi wa shule hii ili iweze kuilinda kesho na kesho kutwa tukija tunapata matunda yale ambayo tuliweza kuyapanda siku kama hii ya leo. Asanteni sana.
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametukutanisha kwa ajili ya zoezi hili la kupanda miti ambayo tuliamrishwa na rais wetu kulifanya. Na kwa vile tumeamrishwa na rais kufanya, leo tumefanya na tutaendelea kulifanya kwa sababu ni zoezi ambalo silo la kusita, ni la kuendelea. Kwa hiyo umoja huu uwe saa yote uko vizuri kutekeleza yale muhimu kwa watoto wetu, kwa sababu hii miti tunaipanda kwa sisi wenyewe na tunaipanda kwa ajili ya watoto wetu tulionao na ambao watakuja. Kwa hiyo mimi ninaomba tu ni cooperation katika matendo yote ambayo tutataka tuyatende. Umoja ni nguvu zaidi, na chochote hakiwezi kwenda bila ya umoja. Kwa hiyo shukrani tunazipeleka tu kwa rais wetu kwamba yale mawazo anayotoa katika nchi ni yenye maana na ambayo yataleta mafanikio.
Kwanza nashukuru kwa wale wote waliofika na wale ambao kufika kwa sababu shughuli hizi na zile, pia watu wafurahi kwa michango yao. CBO yetu ya Magutu Village, huu ni mkakati wa pili. Ilianza mkakati wa kwanza kutembelea mashule kwa vijana wale wanaokatana katana vipanga. Hii programu ya pili ya kupanda miti, na CBO yote itazidi kuendelea kwa mashule mengine kufanya mikakati tofauti tofauti. Kwa hivyo nawaomba wananchi wa Magutu tuungane na CBO hii ili tuendeleze Magutu na Kenya yetu kwa jumla. Tunafurahi kwa mwito wa rais wa kupanda miti. Miti ni uhai na miti ndio kila kitu.
Kwa majina naitwa Hamisi Bakari Mwachizungu, na nikiwa hapa niko na kofia mbili. Niko na kofia ya board chair wa shule hii, na pia vile vile niko na kofia ya NGAAF board member ambaye na represent Msambweni constituency. Na kwa niaba ya shule ningependa kutoa shukrani zangu kwa wana CBO, Magutu Unit CBO, na pia CBO nyingine hii ya Widows, Kuichagua Magutu kama mahali kwa kuja kufanya hii initiative ya kupanda miti. Na pia vile vile kwa niaba ya board members wenzangu ningependa kutoa shukrani hivyo hivyo pia kwa kuja kwenu hapa, na najua hii si mara ya kwanza, ni mara ya pili. Mliwahi kuja awamu ya kwanza kuzungumza, mkaomba nafasi mzungumze na watoto, na sasa hivi mmekuja kwa mara ya pili. Na kwa kofia hii nyingine sasa ya Women Rep, mimi kama mwakilishi wake wa huku nyanjani, baada tu kupata mwaliko huu wa kwamba mnataka kuja kujumuika nasi ili tupande miti, niliweza kumtafuta na nikaongea na yeye kama kiongozi, na yeye akachip in katika kazi hii. Aliweza kutununulia miti mitano, akasema hiyo miti mitano tupande hapo shule kwa niaba yake yeye.
Shukran sana MCA wetu wa leo ambaye ni PA wa MCA wetu wa Ukunda Ward, Bwana Kitengele. Nashukuru sana kwa nafasi hii ulionipa Bwana Chirea, at least niongee na wananchi ambao wako hapa siku ya leo. Nafikiri sote tumejumuika hapa kwa niaba ya upandaji wa miti tukiwa tunatekeleza directive ya rais wetu wa Kenya William Samoei Ruto. Na nashukuru zoezi tumelifanya vizuri, tumelitekeleza vizuri, na nina imani kwamba miti yetu itakuwa vizuri bila matatizo. Kitu tu napenda kuambia ndugu zangu nyote ambao mmechangia zoezi hili kulifanikisha, ningependa kuambia kwamba hii miti tumeipanda, tutaitunza. Tutaitunza vilivyo. Security hapa shule alhamdulillah iko. Kuna security mchana na kuna security usiku. Kwa hivyo hilo lisiwatie wasiwasi. Miti tutaichunga. Hatutakuwa tumetumia muda wetu na rasilimali zetu kuja kupanda miti alafu tuiache tu ipotee namna hiyo. Mimi nawapatia uhakikisho kwamba miti itatunzwa, na ili zoezi lisiwe tu kwamba ni directive ya rais peke yake, kama mwenzangu mnenaji mmoja amesema, tuendelee kupanda miti. Tutenge muda wetu sisi wenyewe, tukae tuamue kwamba miti lazima tuipande. Isiwe hapa tu shule peke yake, mahali popote, kwa sababu miti ni muhimu katika maisha yetu. Na nawashukuru nyote kwa sababu kama msingekuja ili zoezi lisingefanyika, lakini kule kutenga muda na mkafika ndio tumeweza kufanikisha zoezi hili. Nawashukuru sana kwa muda wenu, nawashukuru sana kwa nguvu zenu mlizotumia kwa upandaji huu wa miti. Na imani kwamba tutaendelea kushirikiana ili kusongesha Magutu yetu mbele. Magutu ikisonga mbele, Kenya pia imefanya nini? Imesonga mbele. So kwa niaba ya walimu wa Magutu ambao hawako hii siku ya leo, kuna mmoja tu yuko pale nyuma nimemuona. Kwa niaba ya walimu, kwa niaba ya wale head teachers wenzangu kule waliko, na imani kwamba pia nao wanatekeleza jambo hili la upandaji wa miti katika mashule yao. Mimi natoa shukrani zangu za dhati na imani kwamba hili zoezi tumelifanya kwa imani na Mwenyezi Mungu atatujalia kutupatia afya, afya za kudumu na kuweza kutekeleza any directive ambayo itatolewa na rais wetu. Asanteni sana. Mimi ni yule yule Mwanarusi Omar nikiwa head teacher wa Magutu Primary School, cum principal wa Magutu GSS. Soon our school will be Magutu Junior School. Thank you so much.
Asante sana madam. Haya basi, kabla sijamkaribisha chairman wetu wa kijiji kwa niaba ya ofisi ya mheshimiwa mjumbe, nafikiri leo watu walikuwa wanaenda sehemu tofauti tofauti, lakini kulingana na kitabu cha Mwenyezi Mungu nasema miongoni mwa wema katika dunia ni mtu kupenda kijiji chake. Basi nisiongee sana, nataka nichukue fursa hii kwa taadhima kuu kupasha mikono niweze kumwalika mcheza wangu kiongozi wa hii kijiji, tupige makofi moja, sio hivyo ile ya rais yenyewe, ile ya moja wa wa wa, ile ya Nyayo, moja moja. Karibu chama, funga fungua.
Umuwa yo kadani kwa iyo. Ndio ni yumuwa. Basi sawa. Asante sana. Assalamu alaikum. Kwa jina pengine kuna watu wananijua, wenzangu hawanielewi. Mimi naitwa Abdallah Hamisi Tsimbarungu, au jina jingine Tsimbarungu wa Mwatsimbarungu wano Magutu, na ndio village chairman. Kisha Mungu achiniwa tochi chambwa senior chairman wa Magutu mfari sifari. Mimi Ninawashukuru nilipopata habari na kuhudhuria kufika mahala hapa, Ni kheri kubwa. Mimi ninamshukuru Mwenyezi Mungu alivyotoa hamu ikiwa ni upandaji Magutu iko ndani, Na hakuna wengine wa Magutu ni sisi, Tena tumejumlika kama wazazi na kuna grupu CBO iko hapa ya Magutu pamoja na kamati yake, kwa sababu wanajenga nini Magutu yao, si ni raha hiyo. Mimi nataka kueleza maneno Adinano baba mukakora chikoti tu na ndakutsoza leo kabisa. Kwa hivyo mimi ninashukuru kwanza, hii ni oda kupitia kwa Rais Dr. William Ruto, ni oda akaileta chini, ifanywe nini kazi, si ni kheri hiyo? Kiwa ametujua sisi tutapuza, kwa kuwa basi sisi ni wenda wazimu, na tumepokea kauli yake kwa radhi na tumeungana na yeye katika ulimwengu nzima, na sisi pia watu wa Magutu tuonekane tumeungana mkono na yeye, tukitaka msaada atatusikia, si ni kweli? Kwa hivyo mimi sitaki kuzungumza sana kwa sababu wakati umeenda, mambo ni mengi. Mimi nashukuru madam na wadogo zako na walimu wako hapa Magutu, wewe ndiwe macho. Nafikiri sitaongea zaidi, unajua yale zungumza ni mengi ya tamu, Usiongeze chumvi, karibu step nyingine. Nitakomea hapo, asante.